Global Exclusive.
Haji, katika wakati ambao upo katika soka, ni maamuzi gani magumu ambayo uliwahi kuyafanya? Maamuzi magumu kabisa.
Of course kuhama Simba kwenda Yanga ilikuwa ni uamuzi ulionihitaji nifikiri zaidi. Na sikujifikiria mimi, nilifikiria fans
Kama mashabiki watakuelewa.
watanielewaje, hawa walionipenda watanichukuliaje, hawa wengine wataniamini. Ndio maana nikatoka nikaenda Dubai, nikakaa almost wiki 3 nafikiri ofa ya Yanga ni kichaa tu, unaweza ukakataa.
Hivi ilikuwa shilingi ngapi?
Siwezi kutaja, lakini ofa haijawahi kutokea, deal kubwa.
Milioni 500 inafika?
Oh, shekhe, unazungumzia vitu kwa kweli. Unajua Simba hawakutaki, wanatoa statement ambayo mimi naita ya kihuni ya kusema nimejiuzuru kupitia group la WhatsApp wakati mimi ni mwajiriwa wa club. Viongozi wao wakuu wanakwenda kwenye press conference wanaimba usaliti as if mimi ni mwasaliti kwa kitu cha kutunga. Wanatengeneza watu mitandaoni na baadhi ya wachambuzi kunitukana, kunidhalilisha, kunifanyia kila aina ya vitu. Wakati huo sijahama bado. Sio kama nilihama tu, watu wanashindwa kuelewa. Hebu imagine, huku unatukanwa, unadhalilishwa, viongozi wao wanakuambia maneno ya hovyo, ya kijinga kabisa, ya usaliti, wanakuambia vitu vya kijinga. Inaanzishwa mpaka campaign very serious ya unfollow Haji Manara. Wanakwenda mpaka kwa sponsors ambao au client ambao wanafanya nao kazi kwa baadhi ya makampuni, na ushahidi nao. Alafu Young Africans wanakuambia, brother, sikiliza, sisi tunakuhitaji wewe, sisi tunajua wewe unaweza kuja kufanya kazi vizuri hapa, tukatimiza wote kwa pamoja malengo yetu, tunakuwekea ofa yetu ni hii. Sasa ukichanganya huku unavurugwa, huku unatukanwa, huku tena wanakuambia kabisa umekwisha. Kuna mchambuzi mmoja alisema huwezi kupata kazi mahali popote, kwa herufi kubwa kaandika. Hata tena alimshirikisha mpaka rais wa nchi. Rais hawezi kukuteua wewe kwa sababu umehama Simba, umehama sio vizuri. Andika maneno mengi. Kuna wakati ilikuwa ni kama series hivi, wanapishana wachambuzi kunitukana, sikujibu. Na najua walitumwa, walilipwa, sio walitumwa. Najua huku kiongozi mkuu wa klabu anakwenda anaimba neno usaliti.
Hivi ni kweli uliwahi kufanya usaliti?
Najua ni kitu cha katika kwa ile bodi ile ya Simba. Nikwambia ndugu yangu, mtu labda anayeamini kama nisaliti ndani ya nafsi yake hakuna. Hata yule alosema haamini kama nisaliti. Sio wengine, wale wengine hawawezi kukubali hata kidogo. Yule aliyetamka na wale waliotamka pia hawawezi kuamini kama naweza kusaliti Simba wakati nafanya kazi. Mimi sihusiki na mambo ya kusaliti. Alafu niite lugha gani ambayo labda itakuwa na hadhi kidogo? Upumbavu ni upumbavu kuamini kwamba kusaliti kwangu mimi eti nilikwenda kwenye kempi ya Yanga, Simba wanacheza na Yanga. Yanga si wangeniua, ningeenda pale Avic. Yaani wangeniona tu wangeniua. Yaani mimi yani wanasema eti nilienda kwenye kempi ya Yanga. Kwa nini nilikwenda kuambia nini? Nilikwenda kuambia kina Fei Toto na Yakuba mkazane msifungwe, au nilikwenda usaliti wangu ulikuwa kwenye nini yani?
Nilikuwa mechi Julai 3 nakumbuka.
Yes, ndio nilikwenda pale Avic Town. Yaani naenda kusaliti kwenye kempi ya Yanga. Yaani kwa hiyo nawaambiaje wale kina Yakuba? Ni upumbavu. Hiyo siku walosema niliwaambia nipeni ushahidi. Viongozi wakuu, yule CEO na mwenyekiti. Wakamleta mlinzi wao akasema bana ushahidi ni hapa. Ushahidi uko wapi? Mnara wa simu ulikuonyesha uko Kigamboni. Stupidity ya kiwango cha mwisho kabisa. Mimi najenga Kigamboni. Mkwe wangu wakwe zangu wanaishi Kigamboni, mke wangu kwao Kigamboni. Yaani mimi kwenda Kigamboni najenga, alafu huo ni kila weekend ni kwenda site, lakini bado haitoshi. Nikasema hebu ngoja ni sasa yule sikanionyesha hivi simu. Nikasema hapana, hebu ngoja nipe simu. Hiyo tarehe waliosema nilikwenda ni yani siku jana yake.
Tarehe pale inaonyesha ni ilikuwa tarehe, yani mara mwisho nakumbuka ilionyesha tarehe 19. Yani wakachukua tarehe 19 wakaifix ionekane kama nimeenda jana. Ni mpango maalum walikuwa nao kunidhalilisha. Nikamwambia ni hii hapa. Tarehe ngapi? Nikama wewe Mohamed, tarehe ngapi? Hii tarehe ngapi? Tuligombana kweli. Tuligombana, akanyanyuka, nikamwambia huwezi kunyanyukia ofisini kwako. Wewe hata kama utajiri kama Bill Gates, wewe umeniita hapa tu discuss, huwezi kunifokea mimi. Nikamwambia mnatunga habari ya uongo wewe. Nikamwambia very clear. Na sio walikuwa kama nyinyi waongo. Mnatunga, mnatengeneza story ya uongo ili mnidhalilishe. Sitaki basi mimi. Haya. Maana nia yenu mimi nitoke. Kwa hiyo kila sababu mnitafutia, mwisho mmeenda kutengeneza sinema ya uongo hii. Tarehe niwaambia toeni, mbona mpaka leo hamna mtu alotoa hiyo? Wapi nimesaliti? Waambieni Global, waambieni siku moja waitoe. Kami tarehe hiyo 20 ngapi nilikwenda kwenye hiyo camp ya Yanga. Ujinga tu. Ni roho mbaya ya kuona. Unajua shida ya watu wale wawili waliona mimi nakuwa mkubwa sana, ndio maana walikuwa wanarudia hakuna mkubwa kuliko yote Simba. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni roho mbaya. Wewe isikilize ile kauli, unadhani tafsiri yake nini? Kila wakati wanairudia rudia, hakuna mkubwa kuliko nani. Mimi niliwahi kutamka hata siku moja mimi mkubwa kuliko Simba? Sikuwahi kutamka. Sikuwahi. Irene, sikuwahi. Mimi naheshimu hizi clubs. Nazijua kuliko wao. Nimekuwa humo, nimezaliwa humo. Wao ni foreigners katika hizi club. Mimi nimo humo, babu yangu was the chairman wa Simba wakati inafika kwenye climax yake ya results. Champions League semi-final was the chairman. Baba yangu wamecheza Yanga. Kwa hiyo na connection direct na hizi clubs. Wao wametoka tu wamepata vihela basi wamekuja wameamua kutafuta majina. Mimi sikuamua kutafuta jina, nimeamua kufanya kazi hizi club kwa sababu zinanihusu. Ni my blood. Zina connection na mimi. Sasa wakaona napendwa, nikienda mpirani nashangiliwa, makampuni yanaleta sponsors kwangu, yanataka kufanya biashara na mimi. Chuki ikaanzia hapo. Hakuna kingine, siwezi kusaliti mpira, sio club, mpira wenyewe. Mpira mimi ni kitu changu kilichonilea, kilichonikuza. Leo Haji huyu amekuzwa, amepata umaarufu kwa sababu ya football. Siwezi kusabotage football. Kwa hiyo walitengeneza maksudi, na ndio maana hawajawahi na hawatawahi. Mimi nawapa chochote, wakifanya hivyo waweke ushahidi hapa. Mimi nawezaje nikasaliti club yangu? Nawezaje? Leo mimi nikaisaliti Yanga? Nawezaje? Kwa hiyo walinichukia wakati, unajua nilitengenezewa kila aina ya sinema, kila aina ya sinema, kila aina ya sinema, wakawa wameshindwa, wakatunga ile sinema. Na nikawaambia hii ni kwa sababu tu Tanzania sheria za mitandao, sisemi mbaya, lakini sheria za mitandao yetu zinabana sana baadhi ya mambo. Kwa sababu ile ni criminal automatically nini wanasema, kufuatilia mtandao wa mtu wakati wewe huna mamlaka, sio TCRA, sio polisi, ni kosa jina, ni criminal. Ni criminal, purely criminal. Ni criminal. Lakini nchi yetu hii basi mambo yanafunikwa funikwa, lakini ile ni criminal. Yani alafu ni uongo, alafu mbaya zaidi basi afadhali iwe kweli, wakatunga na tarehe. Nikisasa nikaona pale mnara ukanionyesha, nikaona tarehe, mbona sio hiyo mlosema jana nimeenda? Kwa hiyo walitunga, unajua wao walitaka ku take advantage, wanajua mimi na ubovu wa macho. Sio kama wao. Wakadhani kwamba nitashindwa kusoma basi hata kwenye simu. Yani ni ujinga wa kiwango cha. Kwa hiyo wakanionyesha, yule mlinzi wake akanionyesha kijuujuu, nikamwambia lete simu hiyo. Tena kwa ukali kabisa. Hii tarehe ngapi? Yule mlinzi anaitwa Mohamed, nikamwambia hii tarehe ngapi? Kwa mnatengeneza uongo? Nikamwambia hawa wanakuchuza wanatengeneza uongo. Nilimwambia waongo, na hamna jambo lingine ya kusema, lugha nyingine zaidi ni uongo completely. Walinitengenezea drama. Alhamdulillah. Baada tulivyotokea yakaanza mastori, nikatukanwa. Yanga wakanipa ofa hiyo. Shekhe, nikamwambia hapana, bado nilitengeneza mapenzi. Nikaondoka nikasema ngoja nifikiri.
Ulipoenda Dubai sasa, kuna mtu ambaye alikuwa anakushauri pengine labda mkeo?
Yes, family of course tunashauriana, huyu anakuambia hiki, yani ilikuwa ndani ya family. Hii anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki. Mwisho wa siku tunakubaliana.
Nakumbuka pia wakati unaondoka ulifanya press na ukasema kwamba sasa hivi naenda airport, naenda Dubai, na nikirudi Tanzania kutokea Dubai kuna klabu nitaenda ama nitaendelea na masuala haya ya usemaji.
Nilisema nitaendelea na masuala ya mpira. Kwanza nilikuwa na offer sio za club moja tu, lazima uelewe. Nilikuwa na offer na clubs nyingi, tena zote kubwa. Lakini kwa situation niliyoiona, ukiangalia na ukubwa wa offer, ukiangalia na trust walionionyesha, ukiangalia na nafasi niliyokuwa naenda kuifanya, nikasema Yanga is the right place ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu security. Unajua hawa ningeenda timu nyingine, hawa ninavyowajua hawa, sijui sasa hivi ningekuwa wapi. Wengenifiksi, wengetafuta jambo lolote, sababu si unajua hizi club nyingine maskini ya Mungu hazina hiyo power. Yanga Afrika wanaweza, msemaji wao mchezee. Umenielewa point yangu? Sorry. Yaani ni hivi, mimi pamoja na ofa, pamoja na chaguo la Yanga, pamoja na kila kitu, Yanga ndio sehemu ambayo niko comfort.
Kwamba una amani.
Yes, kwa sababu ningeenda club nyingine, hata sehemu nyingine, sio club, hata sehemu nyingine, wengefanya fitna za hali ya juu huko sehemu ningefanywa. Lakini wewe unaona watu wengine wanafanya fitna, wananunua leo baadhi ya watu kutoka Yanga, washabiki tu wa kawaida, wanawapa visenti na evidence. Mimi unajua bingwa wa evidence, sisemi kitu, ndio maana hawezi sinaambiaga nendeni mahakamani, semaga nenda mahakamani, naambia tu waini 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 waini, tukutane na evidence. Wananunua watu watukane, haja tumtaki, haja fanya hiki. Kuna wakati wakaanzisha na kampeni ya kipumbavu na ikaingia mitandaoni, wachambuzi wanaweka bring back sijui Nugaz. Wewe nani anataka? Mimi niko pale, unawezaje kuzungumzia Nugaz? Hii ni fanya makusudi tu, bring back, hatumtaki huyo, si nini, maneno yakawa yanapita pita mengi. Kampeni inafanywa na Simba, I know that, na anaifanya namjua, na nishamwambia kiongozi wa bodi ya Simba, nimemface, nimemwambia unafanya 1 2 3, nitakuanika. Nikamwambia nitakuanika, usinichezee, wachezeni. Unajua shida ya Simba, washazoea kuwachezea chezea watu wengine. Wamekutana na mtu si huwezi kumchezea, it's not mtu weak. Naweza nikawa weak kwa kiwiliwili, lakini sio kwenye moyo. Huwezi kunichezea mimi. Yaani huwezi kunichezea, huwezi kunitisha, huna cha kunifanya. Ndio hilo, ndio wataanzaje? Unaanzaje kumface ukamwambia ujinga ujinga, huwezi. Kwa hiyo imewauma mimi kwenda Yanga. Wakaona sasa waanzishe kampeni kupitia watu wa Yanga. Baadhi ya watu wetu nao maskini ya Mungu wake kwa Vicente wanaropoka, lakini imekufa natural death. Yes, Mungu hamfichi mnafiki. Imekufa. Yanga wananipenda, wananisupport na uhuru, naishi very comfort mara milioni nilivyokuwa naishi Simba.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.